Ya Tanzania, lakini pia si makao makuu ya maneno tu, ni makao makuu kwanza kwa huduma zinazopatikana Dodoma, kwa uzuri wake, kwa miundombinu na kila kitu. Niwakaribishe sana sana watu wote Dodoma, kwa maana ya kuwa Dodoma inafikika na miundombinu ya aina zote. Sasa hivi unaona SGR Dodoma inafikika. Uwanja wa ndege mlikuwa mnasafiri mchana mwisho saa 12, sasa hivi mnasafiri usiku sababu kuna taa zimewekwa kwenye uwanja wetu mdogo. Lakini mradi mkubwa, uwanja wa kisasa wa kimataifa unaendelea na ujenzi na imefikia hatua nzuri tu ambayo huenda mwaka kesho tukaanza kuutumia. Lakini tunasema hatuna bahari, lakini tuna bandari ya nchi kavu pia inaendelea na ujenzi, ambayo nayo kwa neema ya Mwenyezi Mungu wala Disemba itakamilika, tutaanza kuleta mizigo, makontena yanaanza kushushwa Dodoma. Lakini Dodoma ina barabara ya mzunguko ambayo Tanzania nzima sijaisikia isipokuwa Dodoma. Kwa hiyo haya mambo unapoyaona unasema hapa kweli ni fahari ya Watanzania. Sasa hivi tunapokea wageni wengi Dodoma wakija kwa ajili ya utalii wa ndani, sio utalii wa wanyama, hapa ni utalii wa majengo ya kisasa ambayo yanaendelea kujengwa kwa kasi kubwa sana na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amedhamiria kuifanya Dodoma kuwa mji wa kipekee. Tunajua mji wa serikali unaendelea na ujenzi na baadhi ya wizara kama tatu zimeshahamia pale, huduma zote zinapatikana na wizara nyingine zinaendelea na ukamilishaji. Lakini yako majengo ya taasisi za serikali kama ambavyo mlikuwa mmesikia kuwa taasisi zote sasa ukiacha zile ambazo zina sababu za msingi zimeshahamia Dodoma. Zile taasisi zimepewa fedha za kujenga majengo ya kisasa ambapo mengine yamekamilika na mengine yako kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji. Lakini